Watu wa maji.
Ah?
Watu wa maji walikuwa wanataka tuletee maji.
Okay.
Hiki ni kikao cha mwisho jamani. Na kama kikao cha mwisho bwana. Zile shilingi 50,000.
Sasa ile mimi naona kama samahani kidogo.
Ya.
Kwanza tungetambuana kwanza, si ndio bana? Kwa sababu hapa tumekutana kutoka sehemu mbalimbali, tufahamiane. Ni wana ndugu lakini tufahamiane.
Ya, ni kweli kabisa, ni swala la muhimu.
Huyu bwana ni ndugu yangu.
Oh.
Yeye anakaa Kigoma.
Kwa alikuja kwa ajili ya hivi kikao hichi ambacho taarifu sisi.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo huyu umekuja Kigoma na nauli ya kuja na kurudi au ya kuja tu?
Nimekuja na ya kuja, lakini baadaye nitaongea na dada yangu hapa siku ya posa akakipatikana kale ka nini kale. Nijaribu kurudi.
Hilo basi kama hivyo haina ya kurudia. Basi haina neno utapata hapa.
Na huyu hana shida kwa sababu anaweza akakaa hata hapa. Na huyu hapa umemwona huyu? Huyu mtoto wa mjomba wangu.
Okay.
Binamu yake na
Nani huku nani huko?
Natokea Mtwara. Mikindani.
Mtwara. Okay, kwa kuna Kigoma, kuna Mtwara, okay.
Na huyu ni binamu yake.
Na wewe vile vile umekuja kuja kurudi.
Binamu, huyu binamu.
Yaani mimi niko full.
Basi
Yaani go nina nauli ya go and return.
Ungesubiria hela ya barua ungerudi nayo tu, wala usijali.
Hapana, yaani unakuja kwenye
Na huyu ndo muoaji mwenyewe.
Ndo kabinti ketu hapa.
Binti yetu.
Okay. Kila sana binti bwana. Sasa unaachana na maisha ya nyumbani. Unaenda kujitegemea mwenyewe.
Na mume wangu.
Na unaenda kulala mbali na nguo zako. Nguo zinakuwa mbali kidogo.
Na huyu hapa ni shemeji yangu.
Huyu ni mwenyeji wapi huku?
Oi.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Huyu ndo dada yangu.
Huyu dadako. Okay, hongera sana bwana.
Lakini mwanzo alikuwa yuko wanakaa Mbeya.
Mbeya.
Mimi nakwenda kumuoa huyu bibie Mbeya.
Mbeya, okay, sawa, sawa.
Namleta hapa.
Ukamleta. Hongera basi mama. Kwa sababu unaondoa binti nyumbani. Inapendeza sana. Hongereni sana bwana.
Nafikiri umeshawajua hawa wote.
Ya, tumeshajuana.
Sasa huyu wewe tena haina
Ayu, mama mtasema.
Sasa
Sema hapo sina haja, unanikosea heshima.
Ah.
Mtoto nizae mimi, wewe ni baba wa kufikia. Unaposema nimekupa tu heshima ya muda tu, jitambulishe uonekane na wewe mme. Unaposema mimi sina haja, haja ya nini?
Dada.
Kwa nyumba yangu, mtoto wangu sina haja. Wewe umenikuja kunioa mimi nina mtoto.
Dada.
Nina watoto hawa wanne.
Mtambulishe kama mmoja.
Kila mtoto na baba yake.
Haya basi.
Wewe umenikuta mimi na watu jazaa, umekuja hapa sasa unapojitambulisha mniambia sina haja.
Labda subiri, mama, subiri.
Dada,
Kwa hiyo mzee wewe hapa.
Alikuwa ananikata maneno, yaani mimi sina cha kuongea kwa binti yangu.
Basi haya bwana, huyu mke wangu bwana.
Sawa sawa. Okay, basi.
Nikupe tu utambulisho kwa ufupi.
Okay, sawa.
Iwe hivi basi, huyu mke wangu.
Lakini wewe mzee sasa hivi wewe hapa?
Sasa wewe si
Okay, hivi sana.
Baba.
Okay.
Naitwa Mama Imma.
Sawa sawa, hongera sana.
Sawa.
Umekuza.
Natokea ukoo wa kina Mwakatobe.
Ukoo
Na watoto hawa wa kike tu.
Okay.
Wa kwanza nilizaa na Mjaruo.
Okay.
Wa pili nilizaa na Msukuma.
Okay.
Wa tatu nimezaa na Msafwa.
Dada, siwache mambo ya
Watoto wangu wakati nazaa mlikuwepo. Nakwambia mimi niliyezaa.
Makabila ya nini?
Sio mnakuja kwenye vikao tu ujue historia ya watoto wanatokana na nani.
Ya, ni kweli.
Huyu hapa ndio nilizaa na wakina nani hao walivyokuja kufungua biashara ya duka, baba yake Mchaga. Huyu.
Si.
Tena baba yake hajahangaika, ndio nikamwomba huyu baba nisaidie tuje tutunze huyu mtoto.
Umetumika sana mama Roda.
Kwa hiyo baba, karibuni mwanangu. Kama alivyosema, nilimtanguliza tu baba yako aongee kama nilivyosema, hawa ndio wale wamekuja kujitambulisha kwa ajili ya uchumba.
Sawa sawa.
Sasa utuambie, unawajua huwajui?
Wewe huyu mshenga huyu.
Mimi si unajua ndo taratibu zote nimeleta mimi hapa.
Kwa hiyo sasa yeye ndo anataka kuja kusikiliza.
Haya sasa tuendelee sasa mzee wangu.
Sasa Mama Imma, huu sasa mzigo kwako.
Ndio baba.
Umeelewa? Huu mzigo wa kwako.
Ulikuwa unataka niongee na kuhusu kila kitu. Nimalize mimi mwenyewe.
Maliza.
Ungemaliza wewe mwenyewe.
Ona masuala ya barua.
Kuna barua kumbe.
Alivyokuja nkazani waganga.
Sasa ngoja.
Nimelifikisha vizuri tu.
Hapa pana barua 10 hizi.
Za mwanangu.
Za mwanawe.
Amechukua kipaji cha nyoko. Wewe kipaji cha chene ne mama wako. Unafuata njia, unanyosha mle mle 10.
Mwaka huu tu.
Sasa umesikia Mama Imma? Ah, jamani, Mama Imma. Hapa zimekuja barua za watu tofauti tofauti. Yaani wanaume tofauti tofauti.
10.
Wanaume 10 tofauti tofauti.
Kutoka nyumba 10. Maana yake ni koo 10 tofauti. Familia 10 tofauti.
Sasa humu ndani hatuwezi kujua nani ni nani.
Mimi nafikiri baba ungesoma.
Si umeelewa? Kwa hiyo wacha mimi nizisome.
Soma.
Au sio Mama Imma?
Soma tu baba.
Sasa utawajua wote 10?
Sasa ndo asome majina.
Ndio nasoma sasa.
Kwa majina.
Kuna hii hapa ya kwanza, huyu anaitwa
Huyu ni Jafet Mwakatobe.
Jafet Mwakatobe.
Jafet Mwakatobe.
Huyu Jafet Mwakatobe.
Unamjua mwanangu?
Namjua, lakini Mwakatobe hapana. Hana kazi huyu, namfahamu. Huyu au achana naye. Soma mwingine baba, huyo siwezi kuolewa naye.
Atakazo kwa nazikataa mwanangu, mnanipa naziweko.
Hana kazi.
Mwakatobe ndio umesema hana kazi.
Hii hapa Mwakalindile.
Hizi mwaka mwaka pia mimi hebu.
Hii hapa Mwakalindile.
Huyu pia namfahamu. Huyu hamna kitu. Kila mwanamke anayeoa anakufa, hapana. Siwezi kuolewa na huyu.
Ana jini la mauaji.
Ana mauaji kabisa.
Huyu labda huyu. Sadiki Ndaula. Sadiki Ndaula.
Ndaula.
Sadiki Ndaula.
Mama chukua huyu anakaa kwao. Hapana.
Ndio akina Ndaula na wajua vivu.
Anaishi kwa wazazi wake kabisa, namfahamu.
Baba akina Ndaula. Hata mimi hata ningekuwa simjui jina la akina Ndaula. Mwenyewe kabla ya babako si nilikuwa na Ndaula.
Anakaa.
Ndaula.
Na ana miaka 49 yuko
Huyu hapa anaitwa Ndamanyele Nyila. Ndamanyele Nyila.
Sasa huyu shida ni kubwa. Huyu hawezi kumpa mwanamke yote ujauzito. Kwa hiyo hapa hamna mjukuu. Shida.
Wakina Nyire.
Kwani wewe umejua?
Ulijaribu.
Hana uwezo. Mimi nafikiri sio tu heshima tu, ataje tu.
Huyu Ndambabwile Ndikumana.
Ndikumana.
Atakuwa na hela huyu.
Hamna, huyu Ndikumana anaomba kuja kukaa hapa nyumbani. Yaani anambia akinioa aje akae hapa. Sasa tutaweza.
Yaani wana majina kama mizizi.
Huyu chana anataka aje akae hapa tena, tu tuna wanaume wawili. Wewe umeweka bwana na mimi nimeweka bwana.
Ndio shida hiyo.
Huyu chanya huyu Ndikumana sijui huyu chana huyu. Siweke hata kwangu. Huyu chana.
Huyu hapa huyu ni nani? Josefu Njaula.
Joseph Njaula.
Jaula, Jaula.
Njaula mkubali mwana.
So Njaula, Jaula.
Jaula. Nitaendea Njaula.
Wewe hao. Nyumba nzima wanakaa chumba hiki. Familia nzima wako 17 sijui wanakaa chumba
Ili pepo la kimaskini leta.
Wasomali hao.
Kama si bora hata.
Haya, nyingine hii hapa.
Huyu Ngoja bana.
Yumo. Yumo.
Mustafa Musa.
Mustafa Mustafa Musa huyo.
Musa.
Sasa huyu ndo nikubaliwa.
Anaonekana Mwarabu huyu.
Hamna, hawa wana yale magonjwa ya kurithi. Kifafa
Yaani wewe mpaka unajuaje juaje hayo ndio
Haya.
Magonjwa ya kirisi.
Ya kurithi, ya kurithi.
Twende, huyu hapa anaitwa
Huyu anaitwa Azizi Ayubu.
Mimi siwezi kuolewa mtu wa darasa la 4, hapana, mimi siwezi. Azizi nimesoma naye alishia la 4. Huyu hapana. Namfahamu.
La zamani au la sasa hivi?
Nimesoma naye huyu.
Mpota
Jackson.
Mpota namjua. Mpota namjua.
Mpota Jackson.
Chukua Mpota mwanangu.
Huyu anayesubiri watu wafe.
Mpota.
Wapi?
Mpota huyu, Mpota.
Wana hela hao.
Huyu anaishi kwa kutunga nyimbo za marehemu. Wafe, watu wafe atunge nyimbo ndo waishi.
Nilimsikia rais kamtaja Mpota. Ametaja na mheshimiwa rais Mpota.
Mama shika. Mama chukua.
Mpota.
Chukua. Mimi bado bwana.
Huyu wa mwisho.
Baba hata mimi naweza nikajitafakari. Au nani sasa?
Mama Imma, Mama Imma.
Shetani.
Haya. Angalia huko Mama Imma, saa nyingine kuna senti senti huko.
Oh, ndio maana naenda nazo ndani kukagua zinakuja kazi na kitu.
Wewe kama kuna senti chukua, lakini mimi
Yaani barua katika Katika 10 bakia barua moja.
Kague wote lakini. Jamani, katika 10 ndo tunamaliza sasa.
Alhamdulillah.
Mshenga tunamaliza.
Sawa sawa.
Tunamaliza hiyo.
Kwanza hii barua ya ngapi?
Hii ya 10.
Ya 10.
Yaani 9 wote wamekataliwa.
Kipingamizi.
Hii ya mwisho hii.
Nani huyo, nani huyo?
Huyu anaitwa Jafari Nukanuka.
Yule dalali. Hamna. Shika, hamna. Hapana.
Anaitwa Jafari Nukanuka.
Si yule dalali yule.
Mimi jamani, naomba niulize swali. Wewe umewajuaje hawa, huyu yuko hivi, huyu sijui hivi, huyu? Yaani wewe ulishawahi kujumuika nao labda?
Mjomba. Hivi tunatakiwa kuviongea hapa?
Lakini kweli na watoto wanne unao?
Sasa ninatakiwa niseme kweli huyu dalali nimekutana naye wapi, huyu Mwakifunge sio nimekutana naye wapi kweli?
Sasa dada, Sasa Bina.
Mwanangu mcharuko.
Sio ucharuko, ni katika hali ya utafutaji. Mimi najitafuta kwa upande pia wa ndoa. Kwa hiyo katika kuhangaika
Tunajaribu tu. Mbona na mwanangu naye anahangaika?
Una miaka mingapi binti?
Ana miaka 29, watoto wanne.
Sasa
Mimi mama yake tu wako wanne.
Mwanangu. Hivi mtu gani wewe utakaye kuja kumpenda?
Wa kwanza alipata darasa la
So,
ili akawa wewe ndo unamalizi naye.
Yaani mimi baba shida.
Hawa wote hawa 10 hamna hata mmoja kweli.
Lakini sababu nilizozitoa simezisikia mjomba.
Alafu cha kushangaza watu tumetoka mbali. Yaani mimi nimetoka Mtwara, Mikindani, nikuja hapa Dar es Salaam.
Basi hivi
kuja kwenye kikao cha harusi.
Sasa
wewe wote umewakataa watu 10 kwa
nini?
Hata tunafanya online sasa.
Online maana yake nini?
Yaani tu tunapigana simu online nitambue, alafu atakayepita ndo tukutane.
Mimi nikuulize dada. Wewe wote hawa unasema hauwataki. Si ndio? Kwa sababu mbalimbali. Hebu tuambie wewe sifa za mtu unaomhitaji.
Asante.
Exactly kabisa.
Ni kweli napenda wanaume warefu.
Mrefu.
Mimi mwenyewe nimetafuta mwanangu nimekosa.
Mweusi. Awe na hela. Awe na hofu ya Mungu.
Sawa.
Awe anacheza mpira. Awe na yaani nyumba ya kifahari. Sehemu za maana lakini. Alafu
ukimaliza tu niambie.
Awe pia kwenye nani upande wa watoto. Tupate watoto. Alafu familia yake sinisumbue, yani nataka wazazi wake hata kama hata wasiwepo, yani
mwanangu aliniambia napenda ile ndevu za umu kama nilivyomchagua babake, ndevu za umu tu.
Ndevu.
Wao ndevu za juu tu. Huku chini asiote kama huyu baba.
Anisikilize.
Huyu mimi nilienda kupata mbali.
Nimuendeshe.
Sawa.
Okay.
Adle mimi sina watu wanne. Ale hawa watoto kama wa kwake.
Kabisa.
Na mimi siku baba wa hawa watoto wakiwa nipigia simu wanataka kuonana na mimi, awe ananiruhusu tena anipeleke.
Umemaliza au bado?
Ndo namalizia. Nikaonane na wazazi wenzangu aniache, alafu atakuwa anakuja kunifuata.
Nawe na elimu
sasa.
Na awe na elimu ya kutosha.
Ah, basi hiyo sawa.
Kiongozi wa serikali.
Kiongozi wa serikali ya mama nilikuwa nimesahau. Awe na tena mkubwa, niheshimike na mimi.
So huko kiongozi tu.
Niwe yani niwe na gari la serikali.
Uwe na nini serikalini boss.
Na dereva na mlinzi.
Sawa. Sasa mimi kwa ushauri.
Ndio.
Mama
asiwe mkinga.
Yes. Oh! Basi.
Mimi kwa ushauri. Mama.
Au muha.
Makonde.
Sasa
mimi na ushauri. Mama wewe cha kumsaidia mwanao kwa sababu wewe umekuwa na ushauri. Mngetafuta lori moja likaleta likamwaga udongo trip moja.
Hata Mnyakyusa mwenzetu hapa.
Hapana.
Hata Wanyakyusa.
Sasa mimi ushauri wangu, tafuteni nani wewe mama ungeenda kutafuta nani trip moja ya udongo ikamwaga hapo.
Kujenga, unataka nijenge?
Ngoja nikupe ushauri. Wewe nani mjomba? Wewe tafuta maji hata pipa hilo moja. Na wewe tafuta pale nani tafuta rangi nyeusi. Au sio bana? Uje utengeneze ubumbe, utengeneze mtu wako ambao utakuwa unampekesha pelekesha, ambao utakuwa unataka awe mweusi, utapaka rangi nyeusi, Anunue na gari, akusomeshe watoto wanne ambao sio wa kwake, alafu endelee awe anafanya kazi serikalini bila kutarajia.
na anunue na gari.
Mbona mimi naliburuza hili sijalitengeneza na udongo.
Sijinga nakula bure buruza.
Sijatengeneza na udongo wala nini. Yaani atapatikana tu. Nenda mwanangu asikukatishe tamaa. Mbona mimi naliburuza hili sijafinyanga sijafanya nini? Hizo idea za wapi?
Alafu mama huyu siana nauli ya kurudi. Wewe si una nauli ya kurudi?
Urade hapa. Njoo chukue nauli.
Kaniletea mabegi yangu niondoke.
Haya ndani wewe.
Kwa hiyo hakuna anayeolewa.
Niletee mabegi yangu mimi niondoke.
Kwa hiyo hakuna anayeolewa.
Kaniletee mabegi yangu wewe mtoto.
Niko.